Msanii wa muziki kutoka WCB Wasafi D Voice ameweka wazi kwamba anatarajia kupata mtoto yeye na Lulu Diva. Utakumbuka stori za kwamba wao ni wapenzi zilianza kuvuma sana kwenye mitandao ya kijamii, minong'ono ilikuwa ni mikubwa sana licha ya wao kukataa, mwisho wa siku walikuja wakakubali. Utakumbuka stori mwanzoni zilikuja, Lulu Diva akakataa, D Voice akakwepa, lakini mwisho wa siku walikuja kujionyesha dhahiri shahiri kwamba wao ni wapenzi. Juzi kati hapa ilikuwa ni birthday ya kwake Lulu Diva, tuliona wishing nyingi sana kutoka team WCB Wasafi. Meneja wa D Voice akaamua kulimwaga hadharani kwamba hawa watu ni wapenzi, liwalo na liwe. Baadaye pia D Voice alikuja kamposti Lulu Diva, kuna majina wanaitana wao kimahaba, kimapenzi. Kwa hiyo penzi liko hadharani, penzi liko wazi kwamba Lulu Diva na D Voice ni wapenzi, lakini taarifa nyingine ni kwamba wanatarajia kupata mtoto. Akiwa anahojiwa kwenye kipindi cha The Switch amefunguka vitu vingi sana. Akahojiwa vipi kuhusiana na mtoto wako ambaye ulikuwa naye, kwa sababu D Voice ana mtoto. Akasema mtoto yuko kwa mama yake na ni ruhusa kwa mama mzazi wa mtoto kwenda kumfata, kumchukua, lakini pia yeye anaenda kumchukua, so ana ile nafasi ya wao kumchukua mtoto kila mtu atakavyotaka, lakini mtoto yuko kwa mama yake mzazi D Voice. Na anasema kwamba mtoto wake sasa hivi anasoma, yuko chekechea. Lakini pia akaulizwa vipi kuhusiana na mambo ambayo yanasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwamba Lulu Diva kama ni mtu ambaye hajatulia, yeye kwake analipokeaje kama mtu ambaye yuko na Lulu Diva? Akasema unavyosikia mapenzi ni upofu, basi yeye ndio huyo kipofu mwenyewe, amempenda, wanajuana wao na mambo mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo tutarajie anko kutoka kwa Lulu Diva pamoja na D Voice. Ni moja kati ya taarifa ambayo inasambaa kwenye mitandao ya kijamii. D Voice pia ameulizwa mambo tofauti tofauti kuhusiana na mahusiano yake kimapenzi. Kuna msichana pia ambaye inasemekana alikuwa naye kwenye mahusiano, hajataka kuliweka wazi sana. So utamsikia hapa D Voice akizungumza na wewe utatoa maoni yako kwenye uwanja wa comment. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.
Yeah.
Okay.
Na
Mnatarajia kupata mtoto? Sorry.
Inshallah, inshallah hivi karibuni.
Ah, okay. Miezi mingapi?
kwa hiyo
Hiyo sasa siri yetu. Tutakualika na bibi shower, wewe tulie.
lakini D Voice, unatarajia kupata watoto wangapi kwa sasa hivi?
Yeah. Basi hiyo sasa mipango yangu mimi.
Kwa sababu hapa katikati ulihusishwa pia na mrembo Rahma, si ndio, ambaye inasemekana alikuwa ni mjamzito pia.
Ndio. Sahi.
Mipango hiyo imeendaje kwa upande wake? Na huyu alikuwa ni girlfriend wako.
Sahi.
Sasa mmeishia wapi? Na kwa Lulu tunaendelea vipi?
Uzuri pia sio kila mtu anapenda mambo yake yawekwe mtandaoni. Kwa sidhani kama pia ni swala ambalo linatakiwa liwekwe mtandaoni. Ili limekaa alipo kwa sababu watu sio watu wapo.
Lakini lipo mitandaoni.
Ndio maana ukinivaga kidogo na kuchapa na chapati na maharage. Yaani ukinikuta tu nimeamka vibaya ukija na swala lako na kuchapa na chapati na maharage.
Chapati mara.
Kwa hiyo tukirudi tu kwa Lulu inshallah hivi karibuni Mungu akijalia kazi inaenda sawa atajifungua pia.
Bora Rahma unalikwepa
Ndio maana nikasema sio kila mtu anapenda jambo lake liwe mtandaoni.
mtandaoni.
Kwa hiyo lilishawekwa.
Mm.
Lakini ni kweli mlikuwa kwenye mahusiano.
Sasa nimerudi tena, sio kila jambo mwenyewe anapenda liwekwe mtandaoni.
Mm.
Unaweza ukashangaa nimezungumza hapa likaniletea mimi matatizo nikapelekwa mahakamani.
Yebo.
Mm.
Okay.
Okay.
Kwa halitakiwi, na maana alikwepa. Lakini ukirudi kwa Lulu kwa sababu ni msichana wangu na niko naye pia, kwa hiyo nina haki ya kuzungumza kwa chochote.
Na familia yako ambayo ulikuwa unaonekana uko na mama na mtoto ambaye unaye Ali, eh? Si ndio?
Yeah.
Mm.
Yes, yeye pia mmefikia wapi?
Uzuri mimi nimewekaga system nzuri sana inshallah hata ya watoto wangu wengine. Nimeweka, mimi naomba sana Mungu amjalie umri mrefu mamangu. Mimi nimeweka mtoto wangu atakaa kwa mama yangu.
Okay.
Kama mama yake ana shida ya kukaa na mtoto wiki mbili akamchukue kwa mama amrudishe. Kama mimi nina shida ya kumchukua mwanangu nikae naye wiki moja wiki mbili nitaenda kumchukua pia kwa mama. Ina maana wazazi wote tuna uhuru wa kwenda kumchukua mtoto na kukaa naye kwa muda ambao sisi tunajisikia.
Mtoto.
In fact tu mtoto anasoma kwa tukao tuzingatie timetable ya kwake ambayo tumemwekea bwana mwana.
Mm.
Kwani tayari anasoma?
Mwanangu anasoma sasa hivi.
Ah.
Oh.
Yuko zake chekechea. Na anajua ana miaka 3 na hisi.
Ana umri gani?
Mm.
Kwa anasoma anajua hadi kizungu. Kwa ana nimewekea utaratibu huo ambao sasa nahisi hata wengine inshallah nitawekea katika utaratibu ambao hautoleta ukakasi. Ndio maana utamii ukuti sijui lalamiko sijui la nani mtoto kapelekwa wapi. Mimi wanangu ameweka kwamba wakae kwa mama, hata sipokaa kwa mama yangu akae kwa mama yako wewe.
Mm.
Lakini mimi nikimtaka nimpate, ukimtaka umpate.
Mpate.
Yeah.
Kwani una watoto wangapi? Mpaka sasa hivi?
Moja.
Mmoja.
Yeah.